Asante sana. Rais William Ruto ameahidi kukamilisha miradi ya maendeleo Ukambani na kusema wakazi wa Kitui sasa wanaweza kuchukua hati miliki za ardhi zao bure. Akizungumza eneo la Mwingi, amewahimiza wakazi wa Kitui kuchukua hati miliki za ardhi ambazo ziko tayari na zinatolewa bure, hatua inayolenga kuondoa migogoro ya umiliki na kuwezesha wananchi kutumia ardhi zao kisheria. Aidha, amesema kwamba kukamilika kwa barabara zilizopo na kujengwa upya kutaendelea.
Mimi nimekuja hapa mambo ya maendeleo. Mwingi hii haiwezi kubadilishwa na siasa chafu ya ukabila na migawanyiko na chuki. Mwingi hii na Kitui itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo kama hii soko, hiyo barabara tunajenga, stima tuwaongezee na tufanye yale mambo maendeleo mengine mengi. That is how Mwingi, Kitui and Kenya is going to change. Ama namna gani, my friends? Eh? Mtu akikuja achochee ukabila hapa, hii dunia itabadilika? Eh? Soko kama hii inaweza kujengwa na uchochezi wa ukabila ama chuki? Si namna hiyo? Ndio mimi nawauliza wale wengine wote wanazungusha hii dunia, wanatusumbua, oh, hawa hawana shares, wale wako na shares, sijui nani, sijui nani. Hiyo ni ujinga. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana? Kila mwananchi Kenya hii ako na shares kwa serikali ya Kenya. Kwa hivyo msituletee ujinga. Ama namna gani? Na serikali si ya wanaume mbili tatu wameenda kuketi chini kwa hoteli ati wanapanga, wewe chukua 50%, wewe chukua 20%. Na hawa wananchi wote percentage yao iko wapi? Sijui kama tunaelewana, my friends.